Watu watano wamefariki katika sehemu ya Kolowa huko Tiaty, kaunti ya Baringo, baada ya kuugua ugonjwa ambao kufikia sasa haujafahamika katika muda wa wiki moja iliyopita. Kulingana na muuguzi ambaye aliyewahudumia katika hospitali ya Lodengo AIC, wagonjwa hao walifika na dalili za kutapika na kuharisha. Baada ya kupimwa haijabainika ni ugonjwa gani, kwani vipimo havikuonyesha kuwa wana kipindupindu. Vilevile amesema kuwa ugonjwa ama wagonjwa hao wamekuwa wakifika katika muda wa saa 2 baada ya kufikishwa, walikuwa wakifariki kumradhi. Na wakazi wanashuku ugonjwa huo ni athari za mvua, hasa baada ya wakongwe kuathirika zaidi.
Watu wazima, imeacha watoto na kama vile hatujapima, hatuna equipment ya kupima ni nini zaidi, lakini sio kolera vile iko, sio kolera.
Tumestuka kwa hii ugonjwa kwamba tumepoteza watu karibu hata 5, wengine wamekufa huko upande ya chini. There is really a problem and we really, really request partners watusaidie kama Red Cross wakuje watusaidie upande hii.
It is a strange disease. They are ruling out cholera. I do not know what it is, but whatever it is, so far we have lost 5 people, and many more are admitted in these wards. We do not know how many are in the villages who are unable to come here.
Kaunti hiyo inaomba usaidizi wa madawa na njia za kubaini ugonjwa huo, wakati ambapo tunaarifiwa kuwa watu 13 zaidi wamelazwa wakiendelea kupokea matibabu. Kwingineko, shirika la Msalaba Mwekundu nchini limezindua kampeni ya dharura ya kuchangisha fedha za kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko. Shirika hilo linanuia kuchangisha zaidi ya shilingi milioni 449 ili kuwasaidia zaidi ya watu 150,000 ambao walioathirika na mafuriko katika kaunti 15. Haya yanajiri baada ya shirika hilo kusema kuwa watu 12 ama 112 kumradhi wameaga dunia baada ya kusombwa na mafuriko. Vilevile haya yanajiri baada ya watu 6 kufariki hapo jana usiku katika kaunti ya Kajiado ambako kuliweza kushuhudiwa mvua kubwa. Kwingineko, moto uliozuka asubuhi ya leo na kuzua taharuki katika jumba la kibiashara la Sarit hapa jijini Nairobi, mtaa wa Westlands, umeweza kudhibitiwa. Moto huo ulioanza katika ghorofa ya chini ya jumba hilo linalosemekana kuwa na uwezo wa kutembeza ama kutembelewa na watu 25,000 kwa wakati mmoja, unatajwa kusababishwa na hitilafu za nguvu za umeme katika duka moja la kupigia picha la kupigia chapa karatasi. Na ijapo hayakukuripotiwa maafa yoyote, waliokuwa ndani walitolewa haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, hali ya kawaida bado haijarejea. Caroline Karugu ndiye naibu wa gavana wa kaunti ya Nyeri. Karugu ameapishwa alasiri hii katika hafla iliyofanywa kwa mujibu wa kiapo cha watumishi wa umma. Jina la Caroline Karugu lilipitishwa katika bunge la kaunti hiyo na kuidhinishwa na gavana Mutahi Kahiga. Caroline anachukua nafasi hiyo baada ya gavana Kahiga kupandishwa madaraka kutoka naibu wa gavana baada ya kifo cha aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo marehemu Wahome Gakuru.
Amefurahi sana. Thank you very much. Tumpigie tena makofi huyo mtoto. Naona ni mtoto wa miaka 3.5 ama 4 na amejaribu. Mheshimiwa Governor, ningetaka kumtambua mbunge wa Kieni Kanini Kega ambao nimeona.
Caroline Wanjiru Karugu, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Nyeri County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall do justice to all. So help me God.
I will invite the Honorable Deputy Governor to take a seat together with the Honorable the Chief Magistrate for purposes of signing the oath of office. Before the Honorable Deputy Governor are three copies of the oath of office.
Different colors for different offices. She will sign a blue copy first, which is her personal copy. Yes.
Wizara ya Utumishi wa Umma, Vijana na Masuala ya Jinsia imeanzisha shughuli ya kusambaza sodo kwa wasichana shuleni. Waziri Margaret Kobia amesema serikali itatoa sodo kwa wanafunzi wote wa kike humu nchini. Mpango huo unaanza na kaunti ya Makueni na Kitui, huku kaunti zingine zikitarajia usambazaji ifikapo mwisho wa mwezi huu.
Patia lori nafasi. Fursa, lori inaelekea kwa mashule zetu. Haya, kazi ya serikali iendelee kwa wanafunzi wetu. Kazi iendelee, kazi iendelee.
This program being a program of the government, we have involved in the distribution the women representatives because we do believe that their role will be critical in ensuring that that girl at the ward, even at the village level, will be able to access these sanitary pads. And therefore, we are working closely with the Women Reps Office and the County Commissioner's Office.
The Ministry of Public Service, Youth and Gender Affairs is happy to flag out trucks that are going to deliver sanitary towels to the counties. You remember the government committed itself to give sanitary towels to our primary and secondary school children. And I think that is a big step so that our girls can stay longer in school and they don't have to miss the 4 days during their period not being able to attend their classes.
Na familia ya Emmanuel Otieno anayejulikana kwa jina maarufu Jadudi, ambaye ameugua saratani ya kichwa kwa miaka 6 sasa inaomba mchango wa kulipia deni la hospitali. Katika kikao na wanahabari mjini Kisumu mapema hii leo, wazazi wa Jadudi wamesema kwamba kijana huyo alisafiri kuelekea nchini India mwezi wa Februari mwaka huu na kufanyiwa upasuaji, lakini hivi sasa amesalia huko na yuko katika hali mahututi. Familia imezindua nambari ya paybill nambari 447793 ili kuwezesha Samaria wema kuwasaidia.
Well wishers to kindly help in raising funds for his hospital bills rising to over 1.2 million daily. Jadudi is still in ICU, prompting the high bill to be cleared. Any contribution towards this will be highly appreciated.